The man who believes in the power of the Spirit of God.
Ni mtu ninayeamini katika nguvu ya Roho wa Mungu.
I'm the man who believes in the power of God.
Na ni mtu ambaye naamini nguvu ya Mungu.
I believe in His word.
Naamini neno lake.
You may see yourself you are empty physical,
Unaweza kujiona mwenyewe huna kitu katika mwili, lakini neno la Mungu
but the word of God will fight for you
litapambana kwa ajili yako
to open the doors of the breakthrough.
kufungua milango ya mpenyo,
As God is saying to Moses,
kama Mungu alivyosema kwa Musa, we nyosha mkono tu, kuna kitu kitatokea.
just stretch your hand. Something will happen. Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Always, the word of God, if it's released by the power of the Holy Spirit, that word it cannot fall down.
Wakati wote neno Mungu kama limeachiliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hilo neno haliwezi kuanguka chini,
Because the power of God is living in His word.
kwa sababu nguvu ya Mungu inaishi katika neno lake, iko ndani ya neno lake.
It's in His word, not out of His word. So what I'm saying, I mean it.
Ninaposema namaanisha
Those who were led by the power of the Spirit of God
wote waliongozwa na nguvu ya Roho wa Mungu kusoma neno Mungu,
to lead the word of God, truly they become a victor.
kweli wamekuwa washindi.
Prophets, they teach what they have heard.
Manabii wanafundisha walichosikia.
Prophetic ministry is all about hearing.
Huduma za kinabii inahusiana na yote katika kusikia, yote katika kusikia,
It's all about hearing. Genesis up to Revelation.
Mwanzo mpaka Ufunuo.
They were hearing
Walikuwa wanasikia
what God is telling them to do.
kila ambacho Mungu aliwaambia wafanye.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Prophet, we use a Bible, just a backup to help you.
Manabii tunatumia Biblia ili tu kukupa kitu cha kukusaidia zaidi,
But we are more about hearing.
lakini tunahusika sana katika kusikia.
What we teach, we hear first.
Tunachofundisha tunasikia kwanza.
Prophet, they don't prepare the teaching.
Manabii hawaandai mafundisho, hapana.
Never. If you see prophet preparing the teaching, it's not a prophet.
Ukiona nabii ameandaa mafundisho, hapana.
No, no, no. We are hearing.
Tunasikia,
We are going by God's instruction.
tunaenda kwa maelekezo ya Mungu.
Praise God, hallelujah. We are hearing.
Mungu asifiwe. Tunasikia.
God can say, this way.
Mungu anaweza kusema njia hii, simama.
Stop. So you stop.
Kwa unasimama, huwezi kwenda.
You cannot move. Okay, come back.
Anasema rudi nyuma,
Go forward.
nenda mbele,
Left.
kushoto, kulia.
Right. It's a prophetic ministry.
Hiyo ndio huduma za kinabii.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja,
Who is perfect before God?
nani aliyemkamilifu mbele za Mungu?
Nobody is perfect before God.
Hakuna aliyemkamilifu mbele za Mungu.
Who is right before God?
Nani yuko sahihi mbele za Mungu?
Nobody is right before God.
Hakuna hata mmoja. Hakuna aliye sahihi mbele za Mungu.
Who is righteous before God?
Nani ni mwenye haki mbele za Mungu?
Nobody is righteous before God.
Hakuna mwenye haki mbele za Mungu.
It is only God is righteous.
Ni Mungu peke yake mwenye haki.
And the righteousness that we have
Na ile haki tulionayo
is because we have Jesus in us.
ni kwa sababu ndani yetu kuna Yesu.
But if you remove Jesus, we are useless.
Lakini tukimuondoa Yesu hatuna maana yoyote.
So we must acknowledge our position.
Kwa lazima tutambue nafasi zetu.
That we are saved by His grace.
Tumeokolewa kwa neema yake.
We are living because of His mercy.
Tunaishi kwa sababu ya rehema zake.
We are living because of His forgiveness.
Tunaishi kwa sababu ya msamaha wake.
We are living because of His presence, His love and kindness.
Tunaishi kwa sababu ya uwepo wake, upendo na wema wake.
Nothing we can do to please God
Hakuna tunachoweza kufanya tukampendeza Mungu zaidi ya kuendelea kumwamini yeye na kuweka imani yetu kwake,
more than keeping believing in Him and putting our faith in Him. Because everything we are doing,
kwa sababu kila tunachokifanya,
position in our success, it is Himself doing.
nafasi na mafanikio yetu ni yeye mwenyewe anafanya.
Even the ministry that you are seeing here, it is not man ministry.
Hata huduma unayoiona sio huduma ya mwanadamu, ni huduma ya Mungu.
It is God ministry. The source of the ministry is not the man of God.
Chanzo cha huduma sio mtumishi wa Mungu, ni Mungu mwenyewe.
It is God Himself. So what is our part now?
Kwa sehemu yetu ni ipi sasa?
Is to acknowledge His righteousness.
Ni kutambua haki yake,
Is to acknowledge His holiness.
ni kutambua utakatifu wake, ni kutambua ukuu wake, ni kutambua rehema zake, ni kutambua upendo wake na wema wake,
Is to acknowledge His greatness. Is to acknowledge His merciful. Is to acknowledge His love and kindness. Is to acknowledge His goodness
ni kutambua uzuri wake juu ya maisha yetu.
upon our life.
Because it's only His mercy that makes us to survive.
Kwa sababu ni rehema zake tu zinatufanya tuendelee kuishi.
It's only His forgiveness that makes us to survive.
Ni msamaha wake tu unatufanya tuendelee kuishi.
It's only His kindness, His love, His kindness, His humility, His wisdom makes us to survive.
Ni wema wake tu, upendo wake, wema wake na utu wake, hekima yake vinatufanya tuendelee kuishi.
Even when He's multiplying us,
Hata pale anapotuzidisha,
even when He's putting us to a different position, it is not because we deserve.
hata kama anatuweka kwenye nafasi, sio kwa sababu tunastahili.
No.
Hapana.
God is faithful to walk in His will.
Mungu ni mwaminifu kutembea katika mapenzi yake.
That's why
Ndio maana
if you see a man is more value to the human being,
ukiona mtu ni wa thamani sana kwa mwanadamu,
there is no way he can be a friend of God.
hakuna namna akawa rafiki wa Mungu.
Anything that is praising human being
Chochote kinachompendeza mwanadamu hakiwezi kumpendeza Mungu.
cannot please God. Cannot be close to God.
Hakiwezi kuwa karibu na Mungu.
But anything that is rejected
Lakini chochote ambacho kimekataliwa na mwanadamu kinafanyika kuwa rafiki wa Mungu.
with a human being become a friend of God. He's a father of widow.
Ni baba wa wajane,
He is a father of orphans because they are rejected.
ni baba wa yatima, kwa sababu wamekataliwa.
God said, as long as you are rejected, you are my friend.
Mungu anasema kwa kuwa mmekataliwa, ninyi rafiki zangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Let us live the life without praising a human being.
Acha tuishi maisha bila kumpendeza mwanadamu.
Let us live the life of praising God.
Acha tuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Which way that can make to praise God?
Njia gani ya kutufanya tumpendeze Mungu?
Through believing.
Kupitia kuamini.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Putting our faith in Him.
Kuweka imani yetu kwake.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Believing that when we pray, God is hearing our prayer.
Amini kwamba unapoomba Mungu anasikia maombi yako.
When we pray, you just believe that God is answering our prayer.
Tunapoomba amini kwamba Mungu anajibu maombi yetu.
And God will fulfill whatever He spoke to us.
Na Mungu atatimiza chochote alichosema kwetu.
This is the only thing that can make us to praise God.
Hicho ndio kinatufanya tuendelee.
Nothing, nothing can make us to praise God.
Hakuna chochote ambacho kinaweza kutufanya tumpendeze Mungu.
Even if you worship,
Hata kama unaabudu,
even if you lift your voice, you sing louder, better you can, without believing,
hata kama unainua sauti yako, unaimba kwa sauti ya juu, kwa kadri uwezavyo, bila kuamini,
in the time of challenge, you will give up.
wakati wa changamoto utakata tamaa.
You cannot see God.
Huwezi kumwona Mungu.
You cannot praise Him again.
Huwezi kumpendeza tena.
We are still remain in our old situation.
Bado tumebakia kwenye hali zetu za zamani.
Even if we pray, even if men of God, they pray for you, but still you remain in your old situation.
Hata kama tumeomba, hata kama watumishi wa Mungu wamekuombea, lakini bado umebaki kwenye hali yako ya zamani.
You are there because of one thing,
Bado uko huko kwa sababu ya jambo moja,
your unbelieving spirit.
roho yako ya kutokuamini.
Because unbelieving spirit,
Kwa sababu roho ya kutokuamini
it makes the children of God to remain in their problem.
inawafanya watoto wa Mungu wabakie kwenye matatizo yao.
Is my prayer.
Ni maombi yangu,
The unbelieving spirit should not be your portion.
roho ya kutokuamini lisiwe fungu lako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Is my prayer.
Ni maombi yangu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.